Yes, directors, we have a lot of things in our brain.
Haleluya, tuna vitu vingi sisi wakurugenzi.
Hosea says, chapter 4, verse 6,
Hosea anasema sura ile ya 4 mstari wa 6,
my people are destroyed
watu wangu wanaharibika kwa kukosa maarifa.
for lack of knowledge. And he proceeded by saying, if you reject knowledge,
Na anaenda kusema kama mkikataa maarifa,
if you have rejected knowledge, I have also rejected you from being my priest.
kama mmekataa maarifa, na mimi nimekukataa. Nimekukataa kuwa kuhani.
The scripture was not talking to mere believers.
Andiko hili lilikuwa halisemi kwa washirika wa kawaida.
It was talking to priests,
Ilikuwa linaongea juu ya makuhani, wachungaji, wahubiri, walimu wa neno la Mungu, wainjilisti, manabii na mitume,
pastors, preachers, teachers of the word of God, evangelists, prophets, apostles, those who stand on the altar to preach the word of God.
wale wanaosimama madhabahu kuhubiri Injili.
Sometimes they think they know a lot.
Wakati mwingine wanafikiri wanajua sana,
They get fed up.
wanakuwa wanajiona wamejitosheleza tayari,
They are satisfied that they need no more knowledge.
wanaona wameridhika, kwamba hitaji maarifa.
It's a big problem
Tatizo kubwa
in the church when we think we know, when we think we don't need to learn anymore.
kanisani, tunapofikiri kwamba tunajua, tunapofikiri hatuhitaji kujifunza zaidi, tatizo kubwa la kanisa.
It's a big problem in the church. That's why God says, his people are destroyed for lack of knowledge.
Ndio maana Mungu anasema watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa.
When we think we don't need knowledge,
Unapofikiri kwamba unahitaji maarifa, unaweza kuzimia, ukashindwa, unakufa.
we collapse, we fail, we die, we don't grow, we don't go to another level.
Hatukui kiroho, hatuendi katika viwango vingine.
Listen, servants of God.
Sikiza watumishi wa Mungu.
God will not reveal you some things
Mungu kuna vitu ambavyo hawezi kufunua,
unless you are growing to a certain level.
labda kama umefikia kiwango fulani cha maarifa.
Are you understanding me?
Unanielewa?
The revelation you get is always determined by your level.
Ufunuo unaopata, ufunuo unaopata unalingana kiwango cha maarifa ulionayo.
Amen?
Amen.
If you have no enough knowledge, the revelation which will be revealed to you
Kama una maarifa ya kutosha, ufunuo utakaopata
is according to your level.
ni kulingana na kiwango cha ufahamu ulionao.
You will proceed, you will grow up, you will increase,
Utakuwa utaongezeka,
you will succeed because of the knowledge you have already.
utafanikiwa kwa sababu ya maarifa ulionayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 1:7.
Mithali 1:7.
The fear of the Lord
Kumcha Mungu
is the beginning of knowledge.
ni chanzo cha maarifa.
Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
The fear of the Lord
Kumcha Mungu
is the beginning of knowledge.
ni chanzo cha maarifa, sio maarifa.
Not knowledge. It is just a beginning.
Yaani sio maarifa, ni mwanzo wa maarifa. Maanake ndio hayo.
Hallelujah. Now, servants of God are mistaken thinking.
Watumishi wengi wamekosea hapa, wanafikiri Biblia inasema
They think, the Bible says, the fear of the Lord is knowledge.
kwamba kumcha Mungu ni maarifa.
The Bible says, the fear of the Lord is just a beginning
Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo tu cha maarifa wa maarifa.
of knowledge. Now they are stuck there,
Wengi wamesimama pale
thinking they have got knowledge
wanafikiri wana maarifa tayari kwa sababu wanamcha Mungu,
since they fear God. Yet you need to seek knowledge.
lakini wanahitaji kutafuta maarifa.
What you have got is just a beginning.
Ulichoanza kwa kumcha Mungu ni mwanzo, umeanza tu kuingia kwenye maarifa.
And you have to seek knowledge.
Inabidi uanze kutafuta maarifa sasa, inabidi ukue katika maarifa.
You have to grow in knowledge. Hallelujah.
Haleluya!
The fear of the Lord is just the beginning.
Kumcha Mungu ni mwanzo.
There are some great things God wants to reveal to you.
Kuna vitu vingi Mungu anataka kufunulia,
But He wants to see you working on them.
Anataka aone ukifanyia kazi,
Searching for them.
uvitafute.
I know what you have got from IPM is also a beginning.
Najua utapata IPM na hiyo ni mwanzo.
God is leading you to somewhere.
Mungu anakupeleka mahali fulani, uwe tayari.
You be ready. Listen, servants of God.
Nisikiza watumishi wa Mungu,
Utilize your mind
tumia akili yako
according to its capacity.
kulingana na uwezo wa ubongo wako, kwa sababu
Because your mind, every single human mind
akili yako, kila akili ya mwanadamu ina uwezo na uwezo.
has ability and capacity to know all the people in the world, 7 billion people in the globe, by names.
Akili ya mwanadamu ina uwezo wa kujua watu karibu bilioni 7 duniani kwa majina. Yaani akili ya mwanadamu ina uwezo wa kuelewa wanadamu walioko duniani kwa majina moja moja.
You